Sinam toka Wakali Kwanza Production, baba la baba, nakupa kitu hiki hapa, wanaita Heaven Sent kutoka Wakali Kwanza, na kuambia karibu katika zile picha za kuburudisha moyo. Kila wiki nimesema lazima nikuletee love story moja ya nguvu ambayo hakika itakwenda kukuweka vizuri na kuifanya siku yako ikawa burudani kabisa pasina mashaka.
What's up?
Ni mimi hapa yule mwezeshaji kutoka Dar es Salaam.
Babe, you don't look fine. What's the problem?
Leo kuna binti anaitwa Kela. Binti alikuwa na shida kidogo na mpenzi wake, lakini kabla hatujaenda mbali, hebu kwanza tupate kaburudani. Unajua wakati mwingine mapenzi hutupotosha na kutupeleka sehemu tofauti sana.
What do I
Ili kujiweka na kujirefresh, basi hebu sikiliza ngoma hii hapa.
allowed? I was his best student.
Vipeperushi vinasamba, eti natafutwa, nimepotea, wiki imekata, ndugu wamechachama, wananitafuta, nimepotea, mwezi umekata, kazi nisionekani, yupo wapi huyo?
Yeah.
Simu nisipatikani, yupo wapi huyo? Baba kaniulizia, yupo wapi huyo? Mama aishi kulia, yupo wapi huyo? Mimi nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi, nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Sio ya nditipule mwana Rajabu mro mkuta Tanga, sijafanywa msukule msipate tabu kumaliza waganga. Amenirudisha shule hesabu maumbo kupanga, penzi la wasasa mbule lenye protini vitamini na wanga. Ah, ladha yake si sukari, ni vichenza na malimao, mechi zake wa hatari, ni chenga na mabao. Kazini
Hizo ni chenga na mabao, chenza na malimao.
wapi huyu
Noma. Iko wapi mwamba?
baba kaniulizia, yupo wapi huyu? Mama aishi kulia, yupo wapi huyu? Mimi nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Msinitafute, msihangaike, nipo salama, salama, salama.
Yuko salamani huyo, msimtafute huyo mwamba, yuko salama. Na sisi tunasema tuko salama kabisa. Wakali Kwanza, usitutafute, tuko Kariakoo.
Let someone else take that position.
Haya, anasemaje basi binti? Anasema bana, mambo ni magumu sana, nataka kwenda shule lakini hela ndio hakuna. Ndugu yangu, tafuta pesa, tafuta pesa, tafuta hela, acha ushamba, tafuta hela.
With the If I don't pay my outstanding fees, what
Anasema nimeshindwa hata kulipa hela yangu, my standing fees.
in medical school will
Ha, natakiwa niende medical school. Binti anasomea masuala ya udaktari. Sasa jamaa hana hata hela. Tafuta hela mwanangu, tafuta hela.
going to pretend?
Ha, nafanyeje sasa?
Babe,
Unajua nini baby? Binti tunamuita Kela.
I'm really sorry. I
Anasema kiukweli samahani, ila najaribu kufanya chochote kuhakikisha kwamba nakusaidia.
can't do anything to help. I have tried,
Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, lakini naona kama vile bado mambo hayaendi sawa.
and all I could come up. And you know,
Ha? Na unajua kabisa kwamba mamangu mwenyewe kule kijijini anaumwa.
be hospital.
Ha?
It's not your fault.
Hii sio kosa lako.
You
Yaani unapokuwa na shida, yule unaenda kumwelezea shida yako, naye ana shida kuliko wewe.
the village.
I'm your
Hasa sijui na lakini wewe ni mpenzi wangu na haki ya kukusaidia, ila sasa mambo yangu yamekuwa magumu, mambo yamekuwa tight.
care of.
Ha? Hata hela ya kwenda saluni hamna, hela ya kula hakuna. Ha? Sijui tunafanyaje hapo. Mambo yameingiliana.
What about your friend?
Vipi rafiki yako Cindy, labda
Can you ask her for
unaweza kwenda kumwomba hata labda akusaidie?
Mama?
I'll work.
Baadaye nitafanya kazi kwa bidii, nitamlipa, nitaenda hata kupiga kibega nini ili nipate hela nimlipe.
It's okay.
Tafadhali nenda basi hata kwa rafiki yako ule Mariamu, anaweza akakusaidia.
I promise I'll work.
Uende hata kwa Mwajuma pale ni aje, na uhakika ha?
I just to be okay. Listen.
Baada ya muda tu nitakusaidia, nitalipa hilo deni. Ngoja nijaribu nione itakuwaje. Sasa Mwajuma mwenyewe ndio hivyo, mambo yamepinda, si unajua tena maisha sijui kama yako sawa.
Love you too.
Ngoja nitajaribu nione kama kweli Mwajuma anaweza kunisaidia nikapata hata hela kidogo.
Killer.
Kela rafiki yangu, kwa kweli mimi mambo yangu ni magumu sana.
Really? See, my cousin's money has not been.
Unajua pesa ya ule binamu yangu bado haijatoka.
Lawyer is adhering strictly to his
Yaani hapa anajaribu kuangalia nitafanyeje. Unajua tena
What is his final wish?
tunasubiri final wish. Anasema kwamba huyu jamaa anatafuta mke wa kuoa. Sasa unajua tena
She was never married. She was a single.
hajawahi kuoaga tangia alivyokuwa amepata ajali na amepata damage.
She never
Daktari amesema ana siku miezi 3 tu ya kuishi.
came to
Sasa anatafuta mwanamke wa kuoa atakayekubali tu kuolewa naye, awe na cheti cha ndoa na nini, alafu anapata 75% yule mwanamke ya urithi, na huyu jamaa ni tajiri kweli kweli.
married. He just reached
Kwa hiyo tunasubiri tu kauli yake ya mwisho.
poverty first. But unfortunately,
Kwa hiyo ndio maana anamsubiria afe, yaani mtu anamsubiria afe. Hey, jamani, huyu Mwajuma huyu hatari. Yaani unamsubiri mwenzako afe ili uchukue urithi 15%.
and it really affected him badly.
Na unajua ile ajali ni muaffect vibaya sana.
His brain was slightly affected.
Anasema hata ubongo wake umeharibika pia.
Coma.
Umeathirika, amekuwa koma. Kwa hiyo amelalaga tu kitandani anasubiri siku ya kufa.
He had a conversation with his lawyer.
Ila amefanya makubaliano na wakili wake kwamba mwanamke atakayemsaidia kumuoa, yani akubali kuolewa naye kimkataba, akakaa naye kwa huo muda mpaka atakapokufa, atampa 75% urithi wake.
His help be there,
Na ni tajiri bilionea na hela balaa.
because he has like 3 months to live.
Na ana kama miezi mitatu ya kuishi.
That was it. And then in the process, adopt a child, someone who would pass on his lineage.
Anasema nani atakayeweza kushika urithi wake, labda kushika nafasi yake ili ukoo wake uendelee.
Conversation. And
Hilo ndilo alilokuwa akitaka. Sasa shoga yangu, kama unaweza uolewe wewe, uchukue 10% na 75%, mimi nichukue 15% zangu, 10 zingine ziende kwa watoto yatima.
his 10% to and surviving relative. That guy hated my guts.
Why would you say so?
Binti akamwambia, Kaambia kwa nini kasema vitu kama hivi?
Hello.
Anambia sijui, lakini ndivyo wanavyotaka.
Really liked my guts.
Unajua tena mimi nachotaka nipate haki yangu.
So, me to school.
Mimi nataka tu afe, niende zangu, niendelee mambo yangu.
I never really loved him genuinely.
Hakika sijawahi kumpendaga huyu jamaa. Yaani mimi naye tumekuwa tukikwaruzana mara kwa mara.
What are you now, a questionnaire?
Haya, kwa hiyo unatakaje sasa? Unauliza maswali gani?
Look, single.
Look, mambo rahisi tu.
My
We kubali kuolewa naye kiuongo uongo, ha? Kubali kuolewa naye.
go.
Tunachukua hizo pesa, mimi nachukua asilimia yangu 15, maisha yanaendelea.
But
What has your relationship done for you?
Sasa naambia mimi nina mahusiano tayari. Akamwambia kwani mahusiano yako yanakusaidia nini? Mwanaume asiyekupa hata 100 unamtaka wa nini? Ha?
Don't only marry him for the money.
Sio unaolewa eti kwa sababu unampenda, unaolewa kwa ajili ya hela.
You don't even have to kiss him. You don't have to hug him.
Hautakiwi hata kumbusu wala kumkumbatia. Yaani wewe ni ile kukubali tu kwamba umeolewa fresh.
Show him love.
Ha?
Be nice to him. Make him feel
Unakuwa tu mwema kwake, unambembeleza.
in this
Ha? Unajua wanawake wanashindwa tu kitu ujanja kidogo tu.
marriage access
Unajua mapenzi sio uchawi, eh? Mapenzi ni ujanja tu. Kisha kuwa mjanja kwenye mapenzi, mpenzi wako anataka nini, basi biashara imeisha.
all of them gradually
Haijalishi unampenda au la. Kwa hiyo hivyo tu uolewe chapu nini, mambo yaende.
probably on the line.
Ili jamaa arudi kwenye line, akifa unachukua makwarukwaru yako unapita hivi.
Once he do is give me my 40%
Yaani mimi nachotaka ni wewe uchukue asilimia zako 60, 40 nichukue mimi.
child
Ina maana wameshakubaliana sana, nataka asilimia 40.
boyfriend, and you live happily ever.
Na utarudi kwa boyfriend wako, utampelekea shida zake zile, utamaliza shida za boyfriend wako na za kwako, maisha yataendelea.
see, I actually feel insulted right now.
Anasema hakika kwa sasa nimechanganyikiwa, ngoja nikafikirie.
Like you don't need the money.
Kunaonekana kama hutaki hela eh?
Come on, Kayla, we are inheritance.
Come on Kela. Wewe unatakiwa upate urithi chapu.
Kayla,
Mambo yaende Kela.
come on now.
Come on now.
Please.
Tafadhali. Binti akafikiria sana.
You need to have seen the way she was saying it. Like it was nothing.
What did you say to her?
Of course I told her off. I told her I felt insulted.
Sasa akaenda moja kwa moja kwa mpenzi wake. Akamweleza, akamwambia, ambe wewe akamwambiaje? Akamwambia nimemwambia hapana, mimi siwezi.
To tell
Anawezaje tu kusema kaolewa na mtu alafu niache mimi?
blame her. Blame
Hapana, tena namkasirikia kweli kweli. Yaani Mwajuma anamkasirikia kinoma yani.
man.
Yaani anakushauri eti mtu na mpenzi wako alafu kaolewe eti kwa sababu ya hela.
Because with this have
Alafu itakuwaje sasa?
no problem.
Yaani wewe acha.
No, no, no.
No, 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 haiwezekani.
Who's that?
Kwa hiyo mpenzi wangu nani tena huyu?
Yeah.
Ya?
Hello? Doc.
Doc.
No.
Hapana. Nini?
No, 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 no.
No, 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 no.
No, no, no.
Mama anaumwa kinyama. Anatakiwa afanyiwe surgery.
How? Don't.
Kivipi? Hebu niambie. Tatoa wapi hiyo hela?
From?
Hiyo hela itatoka wapi jamani? Milioni 2.
No, no, no. Oh, it's okay, Doc. It's okay.
Akaambia it's okay doc.
Yes, I'll give me a minute.
Tapambana. Hebu nipe dakika. Ha?
Your mom?
Your mom?
Talk.
Mamako?
Hey.
Babe, akaambia mamangu anatakiwa milioni 2 ili aweze kutoka, aweze kufanyiwa surgery.
Take out get 2 million naira from 2 million naira. Hey!
Hey.
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God. I'll do it.
Binti anasema itabidi nifanye.
I'll accept her.
Taenda kufanya hiyo kazi ya kuact ndoa.
Not even Don't do it.
Hapana, hapana, kambe baby. Hii hapana, usifanye.
Mommy is to you.
Mama yako ni muhimu sana kuliko kitu kingine.
So happens to her. And I can't let that happen.
Anasema chochote kitakachompata na mimi siwezi kubali hilo likatokea.
Expense of how?
Baby, it's okay.
Ah, baby. It's okay.
The man in question is he's in coma. He's even dying.
Anasema huyu mtu mwenyewe ni koma na karibu anakufa.
It'll just be on paper.
Ha? Ni ndoa tu ya kwenye karatasi.
Okay?
Ha?
We need this money. We need to...
Unahitaji pesa. Unahitaji kumponya mama yako. Haya.
You wouldn't have accepted this thing. Not for yourself, not even for your fees. Why?
Sasa hebu angalia tunafanyaje hapa?
We can always make things work next year. Right now, your mom is more important.
Anasema mama yako sasa hivi ndio kitu muhimu.
Okay?
Okay?
I love you.
Bora tunakupenda mpenzi wangu.
I'm sorry.
Okay, sawa.
It's fine.
Oh. Basi jamaa akakubali. Ah, hii kitu ukikubali mwanangu umeliwa.
Sorry.
Mungu ana maajabu wewe. Usije ukaombea. Ukikubali tu kufanya vitu hivi. Demu wako. Ha, kaolewe na mtu mwingine kimkataba. Akinogewa.
Kayla.
Binti akaenda kutana na Kela.
Hey. Hi.
Wewe imekuwaje?
Andy, I'll do it.
Anasema nitafanya.
Are you serious?
Uko serious? Akamwambia haki ya Mungu nitafanya. Shoga yangu kwa shida nilizonazo. Ah, wewe Mwajuma akafurahi kweli.
I knew you were the only one.
Nilijua mtu wewe ndio mtu pekee utakayenisaidia.
Wow.
Wow.
You know, if you were to be those other girls,
Unajua nini? Yaani ungekuwa ni wasichana wengine wasingekubali.
me of another percentage.
Sasa
You remember my percentage, right?
unakumbuka asilimia zangu eh?
Cindy, I don't even care about
Akamwambia mimi sijali kuhusu hiyo percent. Hata ikibidi chukua yote, mimi nipate tu milioni 3.
Kevin's mother's ailment. And
Nimsaidie mpenzi wangu Kelvin ugonjwa wa mama yake.
Don't worry at all.
Akaambia usijali, mbona hiyo ile itapatikana tu mapema.
The marriage document. You have access to all his.
Ukishasaini tu cheti cha ndoa basi biashara imeisha.
You have. Really?
Ha? Kweli? Akaambia ndio. Ndio maana yake.
nice.
Let's go see him now.
Haya, twende tukamwone.
No.
Eh?
Back home already.
Tayari yuko nyumbani, hayuko hospitali. Asharudishwa nyumbani.
Bas.
Tambo.
Heart can't heal, so I'm to bring him back home.
Eh? Kwa hiyo twende. Imebidi arudishwe nyumbani.
Besides, he has latest 3 months to live.
Na anaye barua ya kuishi tu miezi 3.
You know, Doctor comes once in a while to check
Unajua nini? Hebu twende bana, kila kitu kitakuwa sawa.
this around.
Ha?
Comes to
Hii hapa ni sehemu ya kwanza kabisa, wanaita Heaven Sent. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu yetu ya pili? Ni Ghanaian Movie.
Yeah.
Hawajawahi kukosea hata siku moja. Usikose. Sehemu ya pili inakuja namna hii. Je, Kela itakuwaje katika ndoa yake? Twende sawa.